Pauline, kuna kitu ambacho nataka tuweze kuzungumzia haswa kuhusiana na wimbo wa Diamond Komasava. Watu wanatamani kuweza kusikia comment yako kuhusiana na wimbo wa Komasava ambao ameweza kuachia Diamond, moja kati ya ngoma ambayo inafanya poa sana, si Tanzania wala si East Africa wala si Africa, bali ni worldwide song. Sasa hivi jana tumeona kuna chati ya Billboard ambayo imetoka ya Marekani, Komasava Remix ambayo yupo Jason Derulo imeweza kuingia katika ile listi na ipo namba 39. Rema yupo kama 41 fulani hivi. Unazungumziaje kwanza ngoma ya Komasava, lakini pia rekodi ambayo imeweka kwa mara ya kwanza tumeona Komasava yake Diamond inaingia katika Billboard charts?
Yes, yani ni kitu kikubwa sana. Yani ni moja ambacho yani Tanzania yani imejulikana kwa ukubwa zaidi. Yani hasa kwa waimba muziki. Imekuja kwa ukubwa zaidi. Mimi ni mmoja wa shabiki wa hiyo nyimbo. Nimeipenda, naipenda na naipenda.
Okay.
Yeah, so yani kaua yani tunaweza kusema.
Diamond kaua.
Yeah, Diamond kaua sana kwenye hiyo nyimbo. Yeah, yani hiyo ndo nimependa nyimbo yake ya kwanza. Yeah.
Kuna watu wanasema kwamba Komasava ya Diamond inavyofanya poa inazidi kudidimisha ama kuzidi kumshusha Harmonize. Ukweli uko wapi?
Hapana, ni kwa sababu tu nyimbo, yani kuna nyimbo nyingine pia Harmonize anakuja kuitoa na nini. Kwa hiyo kwa sasa hizi ame stop kidogo yani.
Kwa nini amestop?
Ni yeye ratiba zake ndo amezifanya ziwe hivyo. Unajua eh? Lakini Komasava the big. Yeah.
Oh, una lipi la kuweza kumwambia Diamond kuhusiana na Komasava?
Ni nyimbo ambayo ni nzuri, tunaipenda wote. Yani aendelee hivyo hivyo kujitoa. Kwa sababu hiyo inaweza kujulisha muziki zaidi, kupeleka mbali, na kama hivyo umefika mbali mpaka hiyo nani kaimba naye Jason Derulo, ya sasa watakuja watu wengine pia wataimba naye.
Jason Derulo.
Kwa hiyo itakuja yani itajulisha Tanzania kwa ukubwa. Ya, namshukuru sana kwa Simba na Simba Dangote kufikisha muziki mbali.
Simba la Masimba. Okay, na kwa wale wote ambao wanasema kwamba siku hizi inasemekana kwamba una uwezo wa kununua ukalipia ile nafasi ya chart ya Billboard ukaingia, na Mwijaku ni moja kati ya watu ambao ameweza kuigusia hiyo issue. Na ukienda pale katika Instagram unaona kabisa kuna vitu ambavyo ameweka kuhusiana na uwezo wa mtu kulipia akaingia katika chart ya Billboard, na tumeona Diamond kaingia, na anavyosema kwamba Diamond ameweza kufanya kitu hicho kweli. Na je, kama si kweli, nini ambacho ungemwambia Mwijaku kuweza kutoa hii sintofahamu ambayo anaizungumzia sana kwa mashabiki?
Kitu cha kwanza, nyimbo yenyewe inajieleza. Yaani hiyo nyimbo ni yani ilikuwa ni lazima ingie kwenye hiyo nilio hiyo chat. Yaani sio kwamba mtu mpaka ilipe. Ingekuwa ni nyimbo ambayo haijulikani popote ndio labda ndio umeilipia like it trend ijulikane hivyo ingekuwa sawa. Lakini hiyo nyimbo inajieleza na msanii mkubwa ule aliyeimba naye, kwa hiyo lazima iingie kwenye hiyo chat. So Mwijaku ajue kwamba hiyo nyimbo yeye mwenyewe sio kwamba hajui, anajua basi tu. Ile nyimbo ni kubwa. Ni kubwa duniani. Ina trend mpaka sasa hivi. Kwa hiyo haijafanyika kitu kama hicho. Mwijaku asiendelee kuwapotosha watu kusema eti mtu unalipia unalipia. Hapana, inalipia wale watu ambao nyimbo zao yani hazijaenda yani popote. Kwa wale lazima watatoa tu ijulikane kwamba yeye yuko pale basi. Lakini hiyo nyimbo inajieleza. Yeah.
Kwa nafasi sasa hivi ya Diamond haswa kimataifa, unatamani Diamond, ukiachana na Jason Derulo ambaye ameimba naye, msanii gani ambaye unatamani Diamond aje kuimba naye?
Nani?
Ama nikusaidie?
Nisaidie.
Wapo kina Chris Brown, wapo kina Jay-Z.
Yeah, Chris Brown.
Chris Brown.
Yes.
Why Chris?
Ni yeye mwenyewe pia ameichallenge hiyo nyimbo. I mean inawezekana kuna remix tena nyingine inakuja.
Okay.
Yes. Kwa sababu si
Kwa sababu unatamani kuna itokee remix nyingine Diamond na Chris Brown.
Yes, kwa sababu naye alifanyia challenge hiyo nyimbo na yeye kwamba ameipenda. So na lolote linaweza ikatokea kwa Komasava kwa sababu ni nyimbo ambayo ni nzuri in the world. Yes.
Okay. Labda kwa kuongezea hapo hapo kuhusiana na muziki wa Diamond. Kuna wakati Diamond alipoa fulani hivi, watu wakawa wanamchallenge kwamba unakubalije kupitwa na Harmonize. It's like kwamba Diamond kama ameweza kusikia kilio cha watu na ndio maana amekuja na Komasava. Labda pengine kwa hiki ambacho tumekiona, Wasanii wa Tanzania wanapaswa vipi kuweza kushirikiana haswa kuweza kufikisha mziki wetu mbali zaidi?
Kitu cha kwanza asikurupike kwa chochote. Afu kuwa na respect. Kwa sababu unajua ukishakuwa msanii, umekuwa msanii mdogo, yani inatakiwa wa respect wao ambao wamekutangulia. Yani ambapo yani kitu ambacho utakuelekeza kuwasikiliza na nini. Kitu unaweza ukafika mbali. Kwa mimi ninavyowashauri, wao tu na respect basi. Kwa sababu respect ndio inakufikisha mtu sehemu. Kwa hiyo na mtu eti Diamond kwamba alikuwa amepoa, Diamond alikuwa amepoa kwa sababu alikuwa na plan kitu kizuri kitokee. Umeona? Na ndio maana Harmonize sasa hivi kapoa kwamba anatengeneza kitu kizuri kitokee. Yes.
Hivi unaamini katika chuki ama unaamini katika wivu?
Naamini katika wivu.
Wivu.
Yes. Kwa sababu ukiwa na wivu na kitu, maendeleo ya mtu labda like yule kanunua nyumba na mimi naenda kununua nyumba. Yes. Kwa hiyo ni wivu wa kimaendeleo.
Kwa wale wasanii ambao wanamponda Diamond haswa kwa jinsi ambavyo wanafanya vizuri, wapo katika kundi la chuki ama kundi la wivu?
Au kwenye kundi la chuki.
Chuki.
Chuki tu.
Okay. Kwa kumalizia, una lipi la kuweza kuzungumza kuhusiana na haya yote ambayo tumeweza kuzungumza na nini ambacho ungependa kuweza kuhitimisha?
Mi naomba tu watu waelewe kwamba dada yangu na Harmonize ni watu wanapendana. Kwa hiyo haya mambo ni ya kawaida sana kutokea. Kwa hiyo kitu kikubwa kinakuja. Kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo mashabiki waendelee kukaa kuwasikiliza, kusikiza nyimbo za Harmonize, waendelee kufuata dadangu. Yeah. Pia waendelee kuja dukani kwetu. Yeah, dukani kwetu, yeah, so hivyo.
Alright, nilikuwa na Pauline, kuna vitu vingi sana tumeweza kuzungumza haswa kuhusiana na mahusiano ya dada yake pamoja na Harmonize, lakini pia kuhusiana na wimbo wa Diamond Komasava ambao sasa hivi unafanya poa zaidi. Yani siku kadri ya siku kuna kitu ambacho kinazidi kuongezeka haswa katika maisha ya muziki wa Diamond. Mimi naitwa African Voice na hii hapa ilikuwa ni exclusive interview na mdogo wake Poshy Queen. Bye bye.
Ndoa na nini. Kwa hiyo kwa sasa hizi ame stop kidogo yani.
Kwa nini ame stop?
Ni yeye ratiba zake ndo amezifanya ziwe hivyo. Unajua eh? Lakini Komasava the big. Yeah.
Oh, una lipi la kuweza kumwambia Diamond kuhusiana na Komasava?
Ni nyimbo ambayo ni nzuri, tunaipenda wote. Yani aendelee hivyo hivyo kujitoa. Kwa sababu hiyo inaweza kujulisha muziki zaidi, kupeleka mbali. Na kama hivyo umefika mbali mpaka hiyo nani kaimba naye, Jason Derulo, ya sasa watakuja watu wengine pia wataimba naye. Kwa hiyo itakuja yani itajulisha Tanzania kwa ukubwa. Ya, namshukuru sana kwa Simba na Simba Dangote kufikisha muziki mbali.
Okay, na kwa wale wote ambao